Ambayo inapeanwa bure katika hospitali za umma. Tukirejelea taarifa yetu kuu ni kwamba mzozo kati ya wavuvi wa Kenya na wale kutoka taifa jirani la Uganda unaendelea kutokota. Hii ni baada ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha Port Victoria eneo bunge la Budalangi kuwatia mbaroni mwanajeshi mmoja wa kikosi cha Uganda People's Defence Force UPDF na raia watatu wanaoshukiwa kuwa na nia mbaya. Washukiwa hao walipatikana wakiwa wamejihami kwa bunduki aina ya AK47 na kuingia nchini Kenya pasi na kibali rasmi.
Kufuatia malalamishi ya wavuvi wa Kenya kuwa wapo maafisa wa usalama kutoka nchi jirani ya Uganda waliokuwa wakiwatatiza na kuwanyanyasa, polisi kutoka kituo cha Port Victoria wanawazuilia washukiwa wanne akiwemo afisa wa kikosi cha jeshi la Uganda UPDF kwa tuhuma za kuwa nchini na kutatiza usalama.
Wavuvi wa Kenya wakienda kwenda kuvua samaki huwa wanakamatwa na wanajeshi kutoka Uganda, alafu wanaomba hongo ndio wawachilie hao. Kwa hivyo maafisa walienda wakalay ambush na wakamanage kukamata watu nne.
Washukiwa hao walipatikana wakiwa wamevaa magwanda ya polisi na jeshi la Uganda, huku wakikisiwa kuwashika mateka wavuvi na kuwaitisha kikombozi mara kwa mara.
Tuko na hofu sana kwa hii mambo ambayo inaendelea, kwa sababu kila mara tunashikwa, unashikwa bila sababu, unashikwa bila sababu kwa kisingizio kwamba uko kwa maji yao. Wanasema nyinyi ardhi ndio yenyu, lakini maji yote ni ya Uganda.
Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kupatikana katika himaya ya taifa la Kenya wakiwa na nia ya kufanya uhalifu wakiwa na bunduki aina ya AK47 na silaha zingine butu. Polisi sasa wanaendelea kuchunguza kisa hicho cha Jumatano usiku.
Tuna wale wa Kenya ambao pia wanatu incite na hawa wamekuwa kama kiweo kuchota, kuconnect, kufanya network na wale tunatuma pesa na wanasimamia kuwapatia wale pesa. Kwa hivyo mimi naomba serikali ya juu pamoja na serikali ya county ituchunguzie hawa watu, na hasa justice tuna demand kwa wale ambao walishikwa leo, tusikuwe na diplomatic boycott yote kati ya sisi na hawa, wafunguliwe mashtaka ili iwe funzo kwa wale wengine.
Kwa makadirio ya kawaida, huenda kisa hiki kikaibua mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Uganda, jinsi ilivyokuwa kisiwani Migingo, ambapo wavuvi wa Kenya wamekuwa wakitofautiana na wenzao wa Uganda, huku vikosi vya usalama vya nchi hizi mbili vikilazimika kuingilia kati. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News.
Sherehe za Krismasi mwaka huu zitakuwa za kipekee. Kwanza, idadi kubwa ya watu wanakabiliwa na hali ngumu ya uchumi na jiji